Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji na shabiki shakiki wa kipindi kino, kipindi aula, kipindi Bahubahwa, kipindi ambacho kinaenziwa Afrika ya Mashariki na hata duniani kote. Leo hii nimekuandalia makala maalum katika darasa huru la Kiswahili, nami Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Methali ya leo inazungumza hivi: kuzimu hakusemi siri zake. Kuzimu hakusemi siri zake. Kuzimu ni mahali panapoaminika ama panapofikirika kuwa roho za watu zinaenda kupumzika wanapofariki. Yaani ni kule kunapodhaniwa kwamba ni mahali ambapo mtu akifariki roho yake huenda kule kukutana na mizimu. Hiyo ndio maana ya kuzimuni. Sasa tukisema kwamba kuzimu hakusemi siri zake, ina maana kwamba kuna mambo fulani ambayo hata ujaribu vipi kujua undani wake ama kujua chambo mustakabali wetu, tunakisia tu, lakini hatujui ukweli undani wa kesho. Mpenzi mtazamaji, natumai maneno haya ama mafunzo haya yanakufikia kindakindaki ili yakuelimishe katika jamii. Manake jamii ni yetu na ni sisi. Kwa hivyo maana ya kuzimuni hakuna siri ni hivyo jinsi nimekuelezea. Natumai jinsi umekaa hivyo mkao wa kula umeelimika zaidi leo, na ungependa kufuatilia msururu wa vipindi hivi na vingine vinginevyo, basi jongea jongea kwenye kurasa zangu hapo chini ya kiwambo kuna viungo vyangu vya kurasa za kimtandao. Tukianza na TikTok, utanipata MwalimuWaUlimwengu. Pale unaweza kushare na hata kucomment ili jumbe hizi ziweze kufikia wengi katika jamii. Vile vile YouTube, nina chaneli nzuri sana pale YouTube. Unaweza pia vile vile kusubscribe na kushare na hata kucomment katika chaneli ile ambayo inaitwa MwalimuWaUlimwengu TV. MwalimuWaUlimwengu TV. Pia vile vile tunaweza tukatagusana pale. Pia vile vile Facebook, nina ukurasa wangu wa Facebook pale tunaweza patana, Mwalimu Dennis Mwima, tunaweza tukakutana na tukazungumza ama tukabadilishana mawazo. Ukumbuke kwamba anayejua hili na lile halijui. Basi singe machimbuko cha jambo hilo huwezi ukajua. Hata utake kujua kabisa, kufanya utafiti, udadavue, ufanye utafiti tafitafi, hutaweza kujua kitovu cha jambo hilo. Sasa jambo hilo lote linafananishwa na kuzimuni, manake kule huwezi jua. Kuzimu tunaelezwa tu, hatujui. Hata wale wanaofariki, wanaotangulia mbele za haki hawajawahi, ama hakuna hata mmoja amewahi kurudi na ripoti ya kuzimuni. Hamna. Ashakum Yesu Kristo mwana wa Mungu alifariki, alikokwenda kule kuzimuni, habari alirudi nayo pekee ni kwamba kuna uhai baada ya kifo, lakini kutuelezea mandhari ya kuzimuni, hakuna habari ya kuzimuni. Hivyo hivyo uneni huu unaweza kupiga mfano kwa wale watu ambao wanang'ang'ana kabisa kujua jambo na ukweli kabisa ama undani wa jambo lile ni kwamba hakuna anayejua Chimbuko ama mwanzo wa jambo hilo. Ushapata? Sasa hapo utamwambia kwamba kuzimuni hakusemi siri zake. Sasa hivyo kuna mambo mengi katika jamii ambayo tumezaliwa tukiyapata, mababu zetu walizaliwa wakiyapata, wamekwenda mbele za haki, wamewacha yale mambo. Sisi tumekuwa tumezaliwa, tupo yapo, tutaondoka tuyaache yakiwa. Vizazi vyetu vinakuja, watoto wetu tutawazaa watakuja, mambo haya haya yatabakia. Hamna atakayeng'amua chambo chake ama atakayeng'amua undani wa kitu hicho ama undani wa jambo hilo. Kwa mfano, ndiyo sayansi zipo, kuna elimu nyingi zinaeleza kuhusu mambo hayo. Ni mambo ya elimu, wanajaribu tu kukisia undani wa jambo, lakini uhalisia ama ukweli wa jambo lenyewe halijabainika. Hatujawahi jua kwa nini maji hayana rangi, isipokuwa kama umeweza kuchanganya na rangi nyingine, lakini maji yale asilia hayana rangi, hatujawahi jua. Sasa itabaki vivyo hivyo, maji yalikuwepo, Mungu aliyaumba, na hatujui ni nini haswa rangi ya maji. Sasa hayo ndiyo mambo tunayosema tunalinganisha na kuzimuni, manake kule kuzimu ama kuzimuni hamna anayejua siri zake. Pia vile vile tunaweza kufananisha uneni huu na maisha. Hamna hata mmoja duniani anayejua kesho. Ndio maana unasikia tunasema kesho ni ya Mungu, inshallah, akiridhia, akipenda. Manake ni yeye Maulana peke yake anayejua kesho. Hamna hata mmoja anayejigamba kwamba anajua kesho itakuwa vipi. Sisi sote twalala kwa kudura za Mwenyezi Mungu ama neema na rehema zake, tunaamkia siku nyingine. Si lazima tuamkie siku nyingine, lakini ni neema tu tunaamkia kuiona siku nyingine. Kwa hivyo ni Mungu anayejua tu, lakini binadamu, mimi na wewe na yule, hatuwezi tukajua kesho imebeba nini. Sasa tunaweza linganisha kesho ama maisha ya hapo awali penda ama sina budi ya kuweza kufika kikomo ama kufika tamati ya kipindi cha leo. Niruhusu niweze kukunja jamvi la leo ili niweze kuwazia mambo mengine, na hadi tutakapopatana tena siku nyingine ama katika kipindi kijacho. Nimekuwa wako Mwalimu Dennis Mwima almaarufu Mwalimu wa Ulimwengu. Mola akiridhia, tukutane insha.